Kuna mwenzangu na mimi wale ambao tulihisi kuna kautani kana kuendelea kati ya Baba Levo pamoja na kile alichokitangaza cha yeye kwenda kugombea rasmi katika sehemu mojawapo ya mikoa maarufu Tanzania ambapo yeye anatokea, naizungumzia Kigoma. Kuna watu ambao walahisi labda inaweza ikawa ni utani. Sasa leo Baba Levo ameendelea kuthibitisha kwamba sio utani na mpango wa yeye kuweza kwenda kugombea uko pale pale, na of course sio tu mpango, tayari mikakati imeshaanza, tarehe zimeshapangwa, na ametangaza kwa kuweka ujumbe ambao unasomeka hivi: ndugu zangu, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akipenda ifikapo tarehe 20 basi nitaelekea kwetu Kigoma, nitaenda pale kama diwani mstaafu. Anaenda kwanza kusimama kama diwani mstaafu ili aweze kutimiza yale ambayo tayari ameshayapanga. So ni mipango ambayo tayari Baba Levo yuko nayo. So mpango wa yeye kwenda kugombea uko pale pale, na anathibitisha kwamba hili ni jambo ambalo sio la utani. Issue ya kugombea yeye sio jambo la utani. So ni baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuviweka na tayari ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawaamini. Mimi kazi yangu ni kuendelea kuwasogeza karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na nitakuwa nikifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Kwa sasa nikwambie tu mwana has_billion ya kwamba Baba Levo yupo serious na mpango wake wa kwenda kugombea uko serious, na anamaanisha kile ambacho tayari ameshakizungumza. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo anathibitisha yeye mwenyewe. Mimi nitakuwa nikiendelea kukusogeza karibia na kila update ambazo nitakuwa nimezipokea, na nitakuwa nikifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Wewe endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea story hizo masaa 24. Yapi ni maoni yako? Nini ambacho unaweza kukizungumza? Kwa nini unahisi wengi wanapinga hili ambalo analizungumza Baba Levo? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.